Leo tumekuja Tanzania, tumempiga goli 4, leo tumeshinda goli 3. Ile ndo Aziz Ki, Messi mweusi, Lapuga, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani yake katika nchi hii. Nimesema katika nchi hii hakuna namba 10 kama Aziz Ki. Hakuna cha Chama, hakuna cha Messi, hakuna cha Neymar, hakuna cha takataka yoyote. Namba 10 katika nchi hii ni mmoja, Aziz Ki. Ndugu zangu, natakiwa muelewe. Kwa msimu uliopita Simba walikuwa wanamtaka Aziz Ki. Kama mnakumbuka walisema tuna ndoto ya kuona mtu kama Aziz Ki. Lakini Yanga ya GSM wakasema tunamleta Aziz Ki. Si umeelewa ndugu yangu? Nimesema hivi, msimu huu tutampiga kama ngoma. Timu ndogo ndogo hizi ambazo zinachipukia kama Simba, kama Azam, kama Mtibwa, tutawadunda kama ngoma. Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi ya klabu bingwa, ndugu zetu wakajichanganya Mtibwa, tumekuja pale Mtibwa, tumekunywa juisi ya miwa. Kwa atayefuata Zalam Jumamosi tutamdunda kama ngoma. Nishawaambia kunguru mweusi atagi mayai meupe, ndio mtajua Jumamosi. Mimi naambia mashabiki wa Yanga, njooni. Njooni Jumamosi hapa mje kuchukua goli 10 zenu. Tutawatia 10 kweli kweli. Ndugu zangu nawaambia, msimu uliopita GSM hakuweka pesa katika kudhamini Yanga. Msimu huu GSM ameweka 1.5 billion kwa ajili ya jezi kila mwaka. Nataka niwaambia, kama kuweka pesa amemleta Aziz Ki. Kama kuweka pesa mtani Simba akapigwa mechi 3. Kapigwa ngao jamii, kapigwa FA, kapigwa tena ngao jamii. Huyu GSM hakuweka pesa, kamnunua Bernard Morrison kutoka Simba. Huyu GSM hajaweka pesa, kaleta wachezaji wakubwa. Huyu GSM hajaweka pesa, timu inakaa Vikitauni, haikai tena Buguruni, haikai. Huyu GSM ni tajiri kweli kweli. Huyu GSM ni boss kweli kweli. Huyu ana visima kila kona katika nchi hii. Ukienda Mtwara kuna visima, ukienda pale Mafia kuna kisima, ukienda Zanzibar kuna kisima, ukienda Katana kisima. Huyu tajiri mbambamba. Huyu hauzi sabuni, huyu hauzi biskuti, huyu hauzi maji. Huyu ni tajiri kweli kweli. Kwa nimesema na Yanga, tumuunge mkono GSM mambo anayafanya. Kwa sababu sisi wengine sisi hatutaki chochote. Mimi shabiki wa Yanga, mimi nataka raha. Mtani GSM hajaweka pesa, mtani amempiga nje ndani kama anavyotaka. Kama mwembe uani. Kila siku napiga kama ngoma. Sasa ameweka pesa na atatufunga. Hao ndo mabingwa tarajiwa kabingwa ambao wanajiandaa. Hao wengine sasa mzulule. Na jinsi nimesikia mmepata timu matokeo Malawi. Mtadundwa kama mmefungwa na Jangala msimu uliopita. Mlishinda 2, mkaja Tanzania mbele ya waziri, mkapigwa 3-1, mkaondoka. Nyie hamna sura ya kwenda kimataifa, sura yenu ya kushinda nyumbani. Mtashinda nyumbani, mwanaume pekee ambaye amebaki bingwa nchi hii, bingwa FA, bingwa ngao jamii, ameshika bendera, anapeperusha nchi, nchi itakuwa sehemu salama na Yanga itafuzu katika kabingwa na itachukua ubingwa msimu huu. Hapo vipi?
Bana, unazungumzia goli la Aziz Ki kwa sababu tangu amewasili Yanga mashabiki ni kama vile mlikuwa mnatamani kuona akitupia.
Aziz Ki ile goli aliyopiga katika dunia sasa hivi, katafuta mtandaoni, wana compare goli ile na la Messi ambaye alipiga mwaka 2006 katika fainali ambayo alivyocheza na Arsenal. Goli kama ile. Ile goli maana yake hajapiga, amekevu, amechukua mpira amepiga katika sentimita karibia 15 ambayo amekevu. Shikalo ameangalia. Kwa ile goli ndio itakuwa goli bora katika msimu huu. Ile ndo Aziz Ki, ndo namba 10 duniani. Hakuna kufananisha na takataka yoyote katika nchi hii. Kwanza amezaliwa na skizi. Kwanza amezaliwa Hispaniola, amekula Hispaniola, amekuja Tanzania baada ya corona. Ule Aziz Ki sio kuchezea hapa. Aziz Ki kuchezea Barcelona, Manchester United na kadhalika. Sisi GSM ni sifa zake tu kumleta. Aziz Ki kucheza sio Yanga. Aziz Ki ni Barcelona, ni Man City. Kwa sisi hapa nakaa tu anapita. Ataenda kuna timu yake ni kubwa. Ile ndo Aziz Ki ambaye Shabalala namfahamu, na leo pale ndugu yangu pale Baba Ubaya ameona. Kachukuliwa kapigwa tobo, akaambiwa nikupiga na wengine, akaambia basi. Na Shabalala alifanywa hivyo hivyo. Ile ndo Aziz Ki ndugu yangu ambaye sisi tunamhusudu. Ndio hii mimi navaa jezi namba 10 mzee baba. Aziz Ki, Messi mweusi, Lapuga, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kuna Aziz kama Aziz Ki katika nchi ni nani? Ni nani kama Aziz Ki? Simba alikuwa na ndoto kwa mchezaji kama huyo, lakini kwa sababu kutokuwa na pesa ndio maana anashindwa kumsajili. Sio umeelewa? Kwa Aziz Ki katika nchi hii tumegombana na Pyramid. Pyramid tumanyang'anya, GSM wameweka bilioni 3.5 wamemchukua Aziz Ki. Pyramid miguu chali wameshindwa, amekuja Yanga. Ajaja kwa Yanga bahati mbaya, amekuja kwa makusudi. Yule ni mchezaji wa klabu bingwa, sio mchezaji ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana leo kwa anamchezea alafu refa alisasia naangalia, anashindwa kutoa maamuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anashindwa kumlinda mchezaji mkubwa, kwa sababu watu wanapata wivu. Ndugu zangu nakwambia sisi wachezaji wa nchi wana wivu. Wakimwona Aziz Ki ameweka milioni 600 kasajiliwa, watu wanapata wivu, wanamkamia, wanamchezea alafu. Nanyi waandishi msaidieni, nendeni mkaambie yule asikamiwe, acheze vizuri, watu waonekane, watu tupate raha, tupate thamani ya Aziz Ki. Yule ndo Aziz Ki ambaye mimi namjua mimi, ambaye apiga hapa goli 1-0, akapiga Simba kule goli 2-0 kule Benin kama mnakumbuka. Sio mnanielewa, mnielewi? Hapo vipi? Hapo vipi?
Cha kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa?
Niambie ndugu zangu, mashabiki wa Yanga wananikwaza, sema wananikwaza. Mashabiki wa Yanga wananikwaza, hawataki kuja uwanjani. Wakija wanakuja wachache, tunakujaga kila siku. Wewe kwa mfano safari hii unamwonaje Aziz Ki kuna kibanda umiza? Yaani kama mama wajawazito, wagonjwa mahospitalini, wanaweka TV wamuone Aziz Ki live. Wewe mtu mzima, una kazi zako, una pesa zako, unakaa una kibanda umiza, eti unamwangalia Aziz Ki. Aziz Ki anataka muangalie live, umuone kabisa, umguse mguu. Huyu ndo Aziz Ki, huyu ndo Messi. Nyinyi mnadisiwa tu Messi huko. Messi yuko Yanga ndo anacheza yule pale. Pale amevaa kinyago akivua ndo mtaamini kama Messi. Njoo muone live. Jumamosi tunacheza mashindano yetu ambayo tumeyazoea ya klabu bingwa. Si unanielewa? Hayo ndo mashindano yetu. Wale wengine walikuwa tu wanachukua wanatembea nyota yetu. Hayo ndo mashindano yetu. Si ndo timu ya kwanza katika nchi hii kucheza mashindano ya klabu bingwa mara mbili mfululizo, consistency. Mwaka 69 na mwaka 70. Timu zingine zote ndogo ndogo zinazochipukia kama Simba, sio Azam walikuja baadaye. Lakini wa kwanza ni Yanga. Kwa Yanga anacheza Jumamosi, bingwa mtarajiwa klabu bingwa anacheza Jumamosi. Njooni muone pate burudani. Njoo muone mpate pira TBS. Hatupigi pira sensa kama la leo, hatupigi pira yetu kama Sakopedia, tunapiga pira TBS Jumamosi, pira la viwango. Na mimi leo wachezaji wameniambia mwalimu uzungumza kwa niaba ya watu wengine, wameomba radhi. Magoli matatu ni machache leo wamepiga. Kwa Jumamosi mtu atapigwa goli 10, atapigwa kama ngoma katika nchi hii. Hakuna kutuzuia katika msimu huu. Msimu huu sisi lengo letu ni klabu bingwa. Lengo letu sio ligi kuu Tanzania bara. Ili kombe tushalichoka, hatulitaki. Tunacheza kwa sababu tuko Tanzania, lakini azi yetu sisi twende Uingereza tukacheze, azi yetu twende Barcelona, twende Hispania tukacheze, azi yetu twende Bayern Munich tukacheze kule, ndo azi zetu kule. Hao ni wadogo wadogo wataka kucheza nao. Tutacheza nao kwa sababu tu sheria zinatukataza tucheze nazo. Si umeelewa ndugu zangu? Geresho hii ni geresho namba 5. Geresho namba 1 msimu huu ilikuwa ni Simba. Kaya namba 1 kuhesabu katika msimu huu ilikuwa ni Simba. Tuwahesabu hapa katika tupiga goli 2-1. Kaya ya pili kuhesabu ilikuwa ni Polisi. Tuwapiga goli 2-1. Kaya ya tatu kuhesabu ilikuwa ni Coast, goli 2-0. Kaya ya 4 tumeenda kuchukua taarifa zao ambao ni Azam. Tukafika pale wakachukua mawe wakatupiga nyuki akasambaratika. Tukashinda kuhesabu hiyo kaya. Tukaruka hiyo kaya, tukaja kaya ya 5. Kaya ya 5 ambayo ni kuja ni nani? Ndio hao Mtibwa. Tutahesabu kila kaya katika msimu huu. Kuwa mkuu wa kaya ni Yanga.
Bana, shukrani sana.
Karibu sana.